Niwasaidie nini? Karibuni sana.
Yaani hapa dokta tumekuja kupima ujauzito.
Ah.
Kwa hiyo nimekuja kumleta huku kwa ajili ya kupima kuhakiki, je, ni kwamba ana ujauzito au vipi?
Ah. Okay.
Nimemleta mpenzi wangu kwa ajili ya ujauzito.
Okay, sawa. Umekiona hiki? Kaweke haja ndogo kidogo tu. Yaani pita hapa, ukipita hapa koridoni, ingia kulia. Kuna choo pale utakiona. Ingia pale, weka haja ndogo kidogo tu, alafu niletee, sawa? Kalipie reception.
Haina shida.
Ukileta utaweka hapa, sawa?
Dokta,
Eh.
njoo.
Tayari?
Tayari.
Umeifumua we mama? Nimekuambia kidogo tu, umeenda kuifumua yote.
Mimi sijui mambo hayo sasa.
Kwanza naomba niwape hongera. Sawa? Hongereni sana. Yaani hapa vipimo vinaonyesha kwamba yani ni positive.
Ah, positive.
Yaani mke wako ana ujauzito tayari.
Asante Mungu.
Hongera sana.
Safi sana.
Sasa mama, unatakiwa ujitunze, sawa? Epukana na stress nini. Sawa?
Unasikia? Unatakiwa kunipa mawazo.
Alafu unatakiwa uwahi clinic. Cheti chenu hiki hapa.
Sasa kliniki anaanza lini kwa kweli?
Miezi miwili tu anatakiwa aanze.
Miezi miwili eh?
Eh.
Habari za kutu?
Salama baba, shikamoo.
Mara.
Kiti hiki.
Naona mwanangu na wewe uko kwenye kutengeneza mipangilio.
Mkaenya tamu.
Ndio hivyo. Mwanangu, ni kwamba kimsingi binadamu watoto wanatakiwa kuwaheshimu wazazi wao na kuwasikiliza kwa kile wanachowaambia. Ila ukimuona mzazi wako anakupotosha, haifai kumsikiliza mama, hata radhi haikufiki.
Sasa baba, mbona nakutiwe na mama jamani?
Ni kweli unatuheshimu, ila kuna mambo mama yako anakuambia. Yale mambo anakuambia mama yako si kweli, anakupotosha.
Sasa baba, sisi tumefanya jambo gani tena baya?
Hakuna mpango mnapanga wewe na mama yako kwa ajili ya kumuongopea mtu mmoja. Kwa hiyo yale mambo swala sio sahihi kabisa. Na kimsingi ni kwamba mnafanya makosa na dhambi ile mwisho itakurudia wewe.
Sasa baba, habari hizo wewe kakwambia nani? Watu hapa mtaani waambia kama nini?
Sio ambea, ujue mwanangu maneno yanasikika. Sasa mimi nikwambie mwanangu, mwisho wa siku lile jambo litakuja kuzibukia pabaya. Litakutieni hatiani nyinyi, litakutieni matatizo. Naomba mliache lile jambo. Japo unaniuliza mimi maswala, lakini unajua kabisa kwamba kuna mtu mnamuongopea. Mimi nikwambie mwanangu, kila mwenda tezi na omo marejeo uangamani.
Unamaanisha nini tena baba?
Yaani maana yake wewe hata kama ulisafiri vipi baharini lazima urudi nchi kavu. Umenielewa mwanangu? Kazi kwako.
Yaani baba, kila ninachokifanya lazima ukijue, kila ninachokifanya lazima ukijue. Mtibu ya siku tu hapa. Tutaishije bila kutapeli tapeli watu? Penye hamna, baada ya kutoa hela mkaa hapa, anaanza kuleta nahau nahau zake, mesali mesali zake hapa. Kuna mtu anakula maneno hapa.
Bwana ndugu yangu unajua nikwambie kitu?
Ndio ndugu yangu.
Yaani lile swala ambalo tulilopita juzi tukawa tunazungumza, nimeenda kupima leo. Sawa. Mtoto mjamzito.
Kweli.
Yaani mtoto mjamzito uhakika. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Yaani sasa hivi ninavyokuambia nimetoka hospitalini. Yaani uhakika kabisa mtoto ana mimba. Na nina uhakika mwenzio wa kupata mtoto.
Sio wewe siku ile umekuja hapa maneno mengi, unaongea wivu, unaongea unafiki, unafiki wako, sijui nini na nini. Mimi nimekusikiliza vizuri tu. Sio kama sijakusikiliza, nimekusikiliza vizuri tu. Ila ule ushauri wako wa mwisho nimekaa nikawaza, nikasema ngoja niende hospitalini. Nimeamua kwenda kupima.
Ai bwana wewe kidume.
Mimi kidume kweli.
Wewe kidume kwa sababu yule mimi ndo maana nimekuambia ukapime, nimekupa ushauri kutokana na nini? Tabia ya demu wako. Maana watu wamemtafuta, yani walikuwa wanamfukuzia sana hapo ile anawatatukia. Lakini kaja kwako, wewe kidume. Wewe unafaa pongezi. Chula mwanangu karuka luka.
Ulikuwa uamini eh?
Mimi siamini.
Basi chura kasharuka. Yaani chura kasharuka.
Mwanangu wewe umeenda kwa waganga kienyeji kumpima?
Ah, sio kwa mganga bwana, kwa dokta kwenyewe.
Kwa dokta. DNA vipimo vyote.
Nimemaliza DNA, nimempima mpaka oili ya macho, nimempima mpaka damu.
Ah, mwanangu wewe una uhakika.
Moyo wake wenyewe nimeupima una 95%, unanifikiria sana mimi kumshinda mama yake. Wewe huoni kama mtoto jinsi gani anavyonipenda?
Na chips zenyewe ziko wapi sasa? Mbona sahani kavu?
Sasa hichi ndo nilichokifuatia. Subiri mtoto akizaliwa siku ya 40 nagawa chips, tena nitagawa chips mtaa mzima wote wanakula chips siku hiyo. Hakuna pilau, chips tu, unapika mwenyewe chips.
Sema mwanangu unajiamini kidume.
Oh, chura, chura huyo.
Lakini
Chura anaruka luka chura.
Baba za saizi?
Ah, mama mkwe. Shikamoo.
Baba za hapa.
Ah, salama tu. Vipi?
Ah, salama vipi hapa?
Safi tu, mama anasemaje?
Salama.
Kama kawaida. Naona mchana umekaribia.
Mchana umekaribia baba, njaa.
Ndio.
Yaani nakwambia anatapika huko nyumbani. Ai, anatapika mpaka yani sina tala. Sasa nikasema wakati mwingine nao mchango njaa. Umeona eh?
Safi sana.
Ndio maana nikaamua nije nimchukulie chakula. Kidogo na karoti kama na kidogo. Naomba na mfuko mwingine.
Mfuko mwingine mama eh? Usijali, hapa kwako bwana.
Na mimi najua.
Hapa kwako.
Mimi naelewa kabisa hapa kwangu, kwa mkwe wangu shida ndogo ndogo hata zinisumbui.
Na wewe usiwe na wasiwasi.
Haya, naenda kumkaangia. Naomba na hela ya mafuta.
Hii sinatosha hii.
Inatosha baba, kwa sababu kesho sinarudi tena. Au vipi?
Kama kawaida.
Aya babangu.
Usijali mama.
Aya. Asante.
6, 7, 8.
Shoga yangu. Bado wananiita muda wote nimelala, nimechoka.
Ndio kumelala kabisa usingizi.
Shoga yangu. Sina mtoto, sina mjukuu. Useme labda atanisumbua, mama anataka kula, mama anataka hivi, tumbo langu. Ishajipigia zangu chai mimi saizi nimechoka, nimepumzika.
Yote 9 3.
Kafanya nini? Kalitafuta lingine.
Aya. Hey.
Vipi?
Tayari keshatwika.
Kitu gani?
Ana mimba.
Kwa hiyo ana mimba.
Ana mimba sasa hivi. Yaani bwana hata alivyomtwika mimba katulia. Tumepumua. Kwa kwenda nenda rudi, nenda rudi. Bwana hata sasa hizi hizo pukushani hatuzioni.
Haya, atatulia kama ana mimba kweli.
Sio atatulia, keshatulia tayari.
Ah, bwana mimi nijua unanitia mambo gani, unanitia habari za tatu, habari nyeusi hizo kabisa.
Nyeusi eh? Wala nyeusi. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unamuogopa.
Naogopa bwana. Mimi naishi kwa hela yangu, shoga yangu, nimwogope na?
Maisa, maisa, maisa.
Mjini unaishi kwa wewe nini nimwogope nani tatu? Mimi sitakagi tu. Mimi nikifungulia siku hapa mta nani wenyewe.
Niambie shemeji.
Salama shem, sijui wewe.
Safi tu, mambo vipi?
Salama.
Za masiku.
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Da! Muda mrefu ujue.
Kweli bwana.
Yaani muda mrefu sana yani. Sasa hivi yapata kama sio miezi 4, miezi 5. Yaani sijakuona muda mrefu kweli kweli yani.
Ni miezi mitano
5 eh? Ah, vipi lakini salama?
Salama, sijui wewe.
Salama tu vipi?
Salama.
Haya umefuata nini huku? Maana mimi mwenyewe shughuli zangu nazifahamu zilivyo. Wewe huku umefuata nini Mbalikuti? Umefuata nini huku?
Ah, shemeji, huku mimi ndo kwetu, nyumbani kwetu hapo, hiyo nyumba mtaa wa pili tu hapo, sio mbali.
Ah, muda mrefu sana. Mimi si unajua shughuli zangu, soko langu huwa natumiaga la Tandika. Sasa leo nimeamua kuja huku kufuata viazi. Na sasa hivi nanunua viazi videbe vigunia sasa hivi linanishinda kwa sababu biashara ngumu.
Kweli bwana, huku viazi havikosekani, huku viazi vipo sana.
Kweli vya kumwaga huko Basi haina shida shemeji. Tupo tutaonana.
Shemeji, nimefurahi kukuona pia.
Nyumbani ndo hapa eh?
Yaani ukifika hii nyumba ukiulizia tu nyumba ya pili, sio mbali.
Elia saizi.
Umepita njia hii kumbe?
Hii.
Basi sio mbali na hapo. Ukija tu ukiulizia unafika.
Basi haina shida.
Shem, karibu bwana.
Sema andaeni tu mankuli, si unajua mimi mtu wa mankuli. Haina shida. Sasa shemeji, huko nikiwa nataka kuja niandalie kilo hizi 2 za ubwabwa. Si unajua mambo ya mankuli. Haya, haina shida.
Karibu baba. Karibu kiti.
Ah, mama hapa nilipokaa panatosha.
Kweli?
We hapo kaa wewe tu. Kaa wewe tu.
Ai, habari za nyumbani.
Ah, salama tu. Huko nyumbani salama.
Karibu.
Unajua nini? Mimi nilichojia hapa kwamba nikutaka kujua tu huyu mwenzangu. Huyu mwenzangu sasa hivi mimba inapata zaidi ya miezi 4. Lakini cha kushangaza tumbo lake liko vile vile. Na mimi toka nifurahie swala la mimba, angalia mimi ninavyonenepa mimi kila siku, lakini yeye anenepi. Mimi mbona tumbo langu mimi kubwa, la kwake yeye dogo?
Baba, naomba nisikize kwa makini. Ni kwamba kila mtu na tumbo lake. Mfano kama mimi hapa nilivyobeba ujauzito wa tatu. Yaani hamna mtu aliyekuwa anajua kwamba mimi ni mjamzito.
Ndio.
Mpaka wamekuja kusikia mimi nina mtoto wa kike. Watu wakawa wanasema hiyo mimba itakuwa imetimia kweli? Wengine mpaka wananiuliza.
Ndio.
Mimi nawaambia hivi, mimi mwanangu katimia vizuri tu. Kwa hiyo hata yule tatu kafata kwangu mimi. Mimba sasa hivi na miezi 4.
4.
Na utakuja kushangaa tatu kashajifungua ikiwa ana hali ile ile. Kinachotakia sasa hivi babangu, wewe jiandae, jiweke katika maandalizi. Mke wako wakati wote atajifungua. Sawa?
Ah, mimi siwasi sana kwa sababu wasiwasi wangu kwamba nitaka kuelewa tu kwamba nini kinachoendelea, labda kaitoa au vipi. Alafu isitoshe mama, wewe unapozungumza matumbo yenu, yani matumbo yenu yamekaa hivi, yani kwamba mguu mmoja huku, mguu mmoja huku. Alafu mtoto naye mkono huku mkono, kwani ina maana kabandama pale pale katika figo pamoja na ini.
Kuhusu kukaa kwa mtoto, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Umenielewa?
Ndio.
Yeye ndo anayejua. Unataka kuniambia ina maana tatu yule ni mgema?
Amna.
Sasa kumbe mbona niambie masuala hayo babangu?
Mimi nashangaa kabisa mwenzangu, mimi tumbo lake limekuwa flat. Mimi tumbo langu ndo mimi kubwa mama, angalia tumbo langu mimi kubwa. Ina maana mimi ndo na mimba. Angalia tumbo langu mama.
Sasa haya ni maumbile yako baba.
Unaona tumbo langu mimi? Mimi naye nani ana mimba?
Sifai kunionyesha tumbo.
Basi ameisha, haina shida.
Haya, ila hayo na wewe ndo maumbile yako na wewe.
Mimi hapo nimekuaminia mama, wewe usijali. Mimi ndo nilivyozaliwa.
Sasa mbona unanionyesha tumbo?
Mimi mamangu alikuwa Zamena, Baria.
Haya, haya baba, kwa heri.
Haya, haina shida.
Haya. Tatu naye, ananiletea matatizo sasa. Mpaka nakuja kuonyeshwa tumbo hapa.
Mke wangu, haya mambo unayoyatengeneza kwa kweli ya mambo sio sahihi. Kwa sababu haya mambo unayotengeneza baadaye yakija kuvumbuka, ili bomu unaloliunda likija likilipuka, kutokana na umri uliokuwa nao na kutokana na heshima niliyokuwa nayo mimi.
Sikiliza nikwambie kitu. Haya mambo achana nayo na uniachie mimi. Umenielewa? Nashangaa unaniambia mambo chungu mzima unayoyaongea. Nini? Niachie mwenyewe.
Sikiza nikwambie matatu. Waswahili wanasema hivi, mwenye kilanga haliliwi na wala akifa hawekewi matanga. Lakini pia Waswahili hao wakasema kila mchuma janga hula na wakwao.
Sasa nina shaka na haya unayotengeneza kutokana na mimi umaarufu niliokuwepo nayo, heshima niliyokuwepo nayo na wewe umri uliokuwa nayo, haya mambo sio sahihi.
Bwana sikiliza, nimeshakwambia. Baba Tatu, niachie mwenyewe. Tena usitaki kunisumbua. Afu ngoja.
Niko
Subiri. Halo. Shogangu sikiliza nikwambie. Haya mambo mimi lazima niyaunde, upo? Na nitayatengeneza wenyewe mtafurahi. Niachieni mwenyewe. Wala usijali. Usijali. Mimi nishaamua kulifanya kasheshe hilo, basi niachieni. Subiri basi, kata simu, kuna mtu anapiga mwingine. Kata simu. Halo. Hey, sasa sikiliza. Nimekwambiaje? Wewe subiri. Ameenda wapi kwani? Sasa nimemwambia yule ndo aandae kila kitu, alafu mimi yote nitakuja nimalize. Usikonde ndugu yangu. Kwa sasa hivi niko Dodoma huko. Niko Dodoma. Haya, poa. Poa eh. Nini?
hapa Dodoma.
Utajijua.
Mke wangu, mimi nikwambie kweli mke wangu, yani katika vitu ambavyo hizi simu zinaonekana zina matatizo ni uongo. Sasa unaongopaje na uko Dodoma hapo, uko Dodoma kweli? Mfano bahati mbaya umetoka hapo nje umekutana naye.
Usinipigie kelele babu eh. Umesikia? Tafadhali. Wewe ndio unajua kwamba mimi niko hapa, lakini yeye kashajua niko Dodoma.
Mimi nikwambie kitu. Naomba unisikize basi.
Naona tu unanijazia nzi.
Na kujazianzi kweli nachotaka kwa umesikia?
Tena unanichanganya na unanichanganya kweli yani.
Nisikize mara nitakupiga vile sasa hivi wewe, usiniletee ujinga. Ebo, swala nipanda panda kichwani tu. Unaona nimetulia ndo maana yake unafanya hivyo. Mimi nakwambia sasa. Mimi aibu hii mimi sikubali nikute. Hili hapo ulitengeneza hili lako mwenyewe. Mimi naondoka hapa.
Wewe nenda.
Naondoka hapa. Na sirudi tena hapa nyumbani ujue.
Nenda. Na nakwambia hivi nenda, na ukirudi utakuta gorofa hapa. Sawa?
Gorofa hilo makuti, gorofa la nini?
Gorofa la nini? Kumbe nini?
Mambo ya utapeli na mimi atatoka gorofa.
Bwana nenda zako bwana wewe. Ah.
Mwanamke umekuwa shangingi, umekuwa shankupe kuliko maelezo bwana.
He.
Kila kitu unakijua wewe.
He.
Mwanamke gani?
Taisoma hiyo.
Usirudi tena ujue hapa. Nishakwambia usirudi tena hapa mimi.
Na usirudi, nenda mwana kwenda wewe. Mimi ndo mimi bwana, hakuna mwingine tena. Na ndo shapanga.
Toa hivi.
Bwana shemeji, nikuwekee kila kitu.
Ah, niweke kila kitu bwana.
Karibu. Nimesahau.
Nipe nini maji kuna. Unaonekana una uzoefu sana na kazi yako.
Bwana, yani wewe acha tu. Alafu mimi msafi kishenzi. Kwanza si unaona sema yenyewe, unaona hii kwenye beseni. Vipi? Unazionaje? Vipi? Haya, niambie ndugu yangu. Shemeji, bwana shemeji. Naona sasa hivi toka umpeleke shemeji kule yapata zaidi ya miezi 4 sasa hivi unapenda sana kula kwenye magenge magenge.
Kumpeleka wapi?
Si kule kwao. Nimekutana naye kule kwao kwa sababu mimi huwa nafuataga viazi huku, nimekosa siku hiyo. Nikaona bora niende maeneo ya kule, nikakutana na shemeji sokoni bwana. Akanambia bwana mimi niko huku muda mrefu tu. Na kidogo nikamuuliza bwana vipi, akanambia na kama miezi 4 5 6 hivi yuko kule.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule mimi sikumpeleka kwao.
Ah.
Yule mimi nimemtelekeza.
Yaani umemwacha kivipi? Mbona unaongea maneno kama vice versa?
Unajua ndugu yangu, dunia sasa hivi usipojifunza kujua, basi jua kujifunza. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea manake nimemwacha, sipo naye tena.
Tatizo ni nini sasa?
Tatizo kubwa ni demu wako Katatuka.
Ah.
Unajua Katatuka akamtatukia mke wangu. Kwa hiyo mimi nikaona ile mitatuko, nikaona mwisho wa siku atakuja kutatuka na kwangu, alafu na mimi nitatatuka. Umenielewa sijui? Kwa sababu dhahiri inaonekana kabisa kwamba Tatu ni mchawi. Yaani demu wako Tatu ni mchawi.
Nini?
Tatu mchawi.
Yaani nakwambiaje, wewe unapozungumza swala la mke wangu mimi mchawi, umchawi wake kivipi yani? Unaweza ukaniambia uchawi wake kivipi? Kwa sababu wewe kama umeachana na mke wako, usimsingizie mimi mke wangu. Mke wangu mimi mchawi kivipi? Hebu niambie.
Utanielewa tu. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu.
Kwa hiyo lagi.
Yaani mimi naamini yani itafika wakati mambo yote yatakuwa hayaendi yani. Kwa sababu kwa mpango huu wewe umeshaanza kula kula ndimu zenyewe za gengeni. Alafu ukishacheki mimi mambo yangu sasa hivi hayako sawa katika upande wa bodaboda. Yaani mimi nashindwa kuelewa yani vitu vikikutana sijui itakuwaje yani.
Kwa hizi mbili ni filisi genge.
Sasa hizi mbili si unakula muda huu. Mimi najua kutwa nzima unakula ngapi hizi? Yaani itafika wakati itabidi tuchukue tu zile za gengeni.
Habari za saizi? Habari yako shemeji?
Karibu mwaya. Nasalimia.
Nimesikia.
Vipi?
Sasa karibu mwaya.
Asante, sijali. Nakumbuka mara moja kwa kuja kuongea.
Tukae hapa.
Ah, au sijali. Shemeji, naona unakunywa kunywa maji hapo.
Nakuja.
Yaani siku hizi tayari ushaanza kuwa mkaidi, si ndio? Yaani hayo mazungumzo gani ambayo mlikuwa mnazungumza ili mimi nisisikie? Mnazungumza nini? Mimi si nimemkataza huyu asije hapa? Au nataka basi siku moja mimi nimcharange mtu mapanga hapa ndo nione mimi kwamba sina akili, si ndio? Au mna mpango wa kuwa wote makahaba, si ndio?
Mimi kahaba.
Eh. Inawezekana ndio, kwa sababu kwa nini umwambie huyo aje alikuwa mimi nimeshamkataza asije hapa?
Lakini sikashaenda, eh? Maneno yote ya nini wakati mtu ameshaondoka? Kama ningekupona hizo mambo unayosema, si angeendelea kubaki hapa.
Ah, kwa hiyo mmempanga aondoke ili baadaye mkakutane huko, si ndio?
Hivi mme wangu, mi niende huko hilo genge baadaye atalifungua nani sasa? Eh? Hebu punguza maneno basi. Punguza maneno. Ya nini? Sikashaenda.
Sawa. Oya. Mlikuwa mnaongea nini na ule katuni?
Ushaanza tena mme wangu. Niongee naye nini sasa?
Mlikuwa mnaongea nini? Sio nishaanza yani, kwa sababu sielewelewi, naona mipango haiendi, vitu kumbe mnaleta habari za kiwizard, si ndio?
Umefika huko hadi kwenye uchawi.
Hey!
Sasa uchawi wa nini labda?
Unajua nakuheshimu. Nakuheshimu sana wewe mwanamke ujue. Umenielewa? Sasa kukuheshimu isiwe tabu yani. Yaani kukuheshimu isiwe tatizo. Kwa sababu nawaona tu mipango yenu muda mrefu yani, ushaanza habari za kulogana. Tushaanza habari za kulogana nauliza.
Mimi sipendi habari za kunitusi, wa ushirikina mimi ni ufanye wa nini?
Na kutusi nini wakati nimeona? Ina maana mimi macho yangu yananidanganya? Unajua uongee hoja za msingi yani, usiongee tu kwa misingi ya hoja. Na kuheshimu ujue. Kukupenda isiwe tabu.
Unanielewa? Ah, umempa nini yule?
Nimempa nini?
Yeye umempa nini kwenye chupa? Kwenye chupa vinakaa vitu vya kichawi tu huo. Hakuna kitu cha maana katika chupa. Umempa nini?
Mimi sijampa kitu.
Mimi sio fala ujue. Kukupenda isiwe sababu. Unanielewa? Ah, niambie sasa ulikuwa unampa nini? Yaani ulikuwa unamgea nini? Niambie ulichokuwa unampa yule nini?
Ndio nakwambia.
Unampa nini? Yule mimi nimemkataza asije hapo. Wewe kunitafutia kesi, si ndio?
Ndio sasa nitakwambia.
Niambie sasa, sio utaniambia saa ngapi? Yule Tatu tu, alafu muda wote nitamtatua sasa nakueleza yani. Yaani ninachokifanya sasa nataka nimtatue. Nyinyi mnataka mimi, unataka tugawane majengo, si ndio? Una mpango wa mimi niende Segerea?
Ah.
Una mpango wa mimi niende hotelini?
Lakini mume wangu mbona unakuwa hivyo? Barabarani tunaanza kudhalilishana namna hiyo manake nini?
Kwa sababu wewe kiburi. Yaani hutaki kunisikia ninachokwambia. Kuna umuhimu gani ya kuwa mume aliyekuwa usikilizwi katika nyumba, huo si ufala? Yeye na mimi bwege, si ndio? Yule mimi nimemkataza asije hapo ile Tatu. Eh? Naona mna mipango ya kunitatua sana, na watatue nyinyi. Wewe mzee, hebu njoo. Hayo ndio yamenikuta kidume mimi. Uwezo wangu wa kuvumilia nikaishia hapo. Sasa wewe jiulize, utakuwa na kipaji cha aina gani?
Yaani moyo wangu mimi unadunda. Sawa?
Wewe sasa.
Pressure inashuka, pressure inapanda. Na unaponiambia masuala haya, yani ndo nakumbuka mara ya mwisho kabisa wakati tumeenda kwenye vile vipimo, yani mambo jinsi ndugu yangu yalivyotendeka tendeka pale hospitalini. Alafu na simu yako inaitwa huko.
Halo. Hivi wewe Imani Mkumba, si nishakwambia usinisumbue, kwa nini unapenda kunisumbua jamani? Mimi si nikwambia nina mume wangu. Sitaki kunisumbua bwana. Ah, yani baby huyu anapenda kunisumbua kama nini?
Alafu hii nini?
Baby hiyo si haja ndogo lakini. Nilivyokuwa nimeenda kujisaidia nesi alinigaia kile kikopo chake. Nikajisaidia mule afu kwengine ndo nikaeka humu kikopo hiki nikukuta pembeni pale toilet kwa hapa. Kwa nikaona nichukue.
Ah, yani ina maana ulikuwa mwingi, ulikuwa mwingi.
Ulikuwa mwingi, hii nikamuoneshe mama kama ajue kama mwanae leo nimekuja kupima.
Ah, kumbe ndo hivyo.
Ndio hivyo.
Safi sana.
Na nigei mkoba wangu. Maana yake unachunguza vitu ambavyo hata havikuhusu. Twende.
Mimi napaswa nijue kila kitu.
Kwanza unaanza kunitia stress. Kule nesi alikwambiaje? Wewe hutaki kunitia mimi stress. Tuko njiani tu unaanza kunipa. Sasa mimi nitaweza kweli?
Hata hayo ndo maneno nakwambia ndugu yangu. Na hivyo ndo ilivyo.
Unaona sasa mipango yao jinsi ilivyo? No. Yaani mimi nakushauri kitu kimoja kama rafiki yangu. Wewe mpaka sasa hivi ni kama ndugu yangu. Yule Tatu achana naye. Yaani ni aheri uishi na kafiri kuliko kuishi na Tatu. Kwa mipango hiyo, mimi nikwambie kitu kimoja. Hapa Tanzania Mungu ameijalia nchi hii kuzaliwa wanawake wengi sana kuliko wanaume. Kwa mfumo anaotumia akina Tatu, mimi sidhani wewe utakuwa na kipaji cha aina gani kukaa na mtu wa design hiyo.
Unajua kwanza hapa washanitia sana hasara ya chips. Nimewapa chips kila siku na mayai.
Mimi nakushauri, mimi nisikilize, mimi nakwambia kitu chenye haki. Achana na Tatu. Hiyo ndo pointi ya msingi. Alafu nisubiri mimi tuone tutafanyaje ili nikusaidie, vinginevyo unakoingia ni mlango wa kutokea.
Kweli watu wanasema kwamba lisemwalo lipo. Ngoja nijaribu kukite na.
Sawa sawa. Eh bana, ndugu yangu, mimi kuna kitu nataka nikupe ushauri.
Ndio.
Ile familia ulioingia ndugu yangu, familia ile sio ile familia mzee Mkumbila. Unaona bwana, ile familia mimi nishafanya udalali pale ushenga, nishatuma ushenga katika ile familia. Wewe bwana, binti wako ndo afu yule mama anaishi hapa mjini, umeona, kwa kuja kumtumia yule mwanawe Tatu yule. Sasa ndugu yangu umeingia pale, mimi nikasema hapana. Alafu kingine katika biashara yako hii unaweza baada ya gunia ukauza nusu ndoo.
Kwa mimi yani kwamba jinsi walivyokuwa wananifanya, yani mimi wananichuna tu, wananichuna tu.
Si ndo manake?
Ndio maana
Na wamenichuna sana, wamenichuna, wamemaliza zaidi ya chipsi zangu kwa sababu nilikuwa namlisha mzee Mkumbila, nilikuwa namlisha mama pamoja na yule mwanamke mwenyewe nilikuwa namtunza kila kitu. Manake mimi wamenifanyia hivi, mimi roho inaniuma bwana.
Na ndio maana mimi nasemaje, Waswahili wanasema ukweli mpe nduguyo. Na ndio maana mimi nakwambiaje, yule binti achana naye. Umeona bwana? Yaani wao wanakufanya kama pa benki.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kama pa benki sasa, ina maana mimi wananichomeka, wakishanichomeka mimi wanatoa zile nyaya wanachaji simu zingine. Ndio mimi walivyonifanya. Mimi ndo yani sijui kwa nini yule mama kanifanyia hivi.
Na hiyo issue familia nzima inaweza kuwa wanajua. Sasa yule mama mbaya sana. Vipi mzee Mkumbila, mbona unaongea peke yako? Pita mimi niko hapa. Tatizo nini?
Matatizo.
Nini tena mzee wangu?
Wewe ulikuwa unaona pale mimi nilivyokuwa nakaa kama kuna raha pale hakuna raha.
Tatizo gani tena mzee wangu pale? Mimi mbona unaona unakaa kwa raha sana?
Mimi na mke wangu yule hatuelewani hata kwa jambo hili moja.
Yule yule mama mkeo.
Yaani wewe huwezi kuamini.
Mimi siamini.
Pale mimi chakula wakipika mimi sipewi.
Ah!
Yule mpangaji yule binti yule mweusi yule, unamkumbuka yule mpangisha yule?
Ndio. Namleta mwenyewe yule.
Yule ndo ananipa chakula mimi pale nyumba ile.
Yule yule mama tatu yule.
Yule yule mama tatu katatuka akipanda juu kaanguka.
Mimi siamini mzee Mkumbila. Siamini. Yule mama jinsi mnavyoishi nyinyi, mnavyopendana na upendo ule, abadilike hivi.
Yaani nyumba ile unapoiona tumegawana, vyumba vyake huku, vya kwangu upande huku.
Sasa hilo tatizo.
Sisi mimi na yule mama tunalala mzungu wa 4.
Mama. Tatizo yule mama mbona kabadilika?
Hataki tu.
Tatizo nini? Au umemuuzi mzee Mkumbila?
Sijamuzi kitu. Sasa mimi nikwambie bwana. Mimi pale nimeamua siendi tena. Hivi sasa kuna mtu anataka kumsingizia ndo amempa ujauzito yule binti wakati yule binti hana ujauzito. Sasa lile mimi nimeona aibu kubwa kwangu lisinikute, bora niondoke. Kwa hiyo sasa mimi nikwambie bwana, wale wapangaji wangu kodi utakuwa unachukua wewe na niletea mimi.
Ndio.
Mimi sitaki kufika pale.
Sasa
Alafu ngoja basi, mimi si ndo mwenye nyumba bwana, nakupa mamlaka. Hilo la kwanza. La pili, yule binti mweusi yule. Yule ataka maana kodi inabidi umvumilie kwa sababu yule binti muungwana sana.
au mzee tatizo hilo mama ndo maana kajua.
Yule mimi mwanangu, mimi sina uhusiano naye, kama mwanangu tu yule, nimfanyie nini mimi? Kwa hiyo bwana ndio hivyo bwana.
Ami haina tatizo mzee wangu kwa sababu umeniamini, haina tatizo, nitalifanya hivyo hivyo nitaka.
Basi haya bwana.
Haina tatizo.
Haya.
Haya asante.
Sasa mpenzi wangu, mbona umeninunia tena? Na kuongelesha mwenzangu huongei. Kulikoni?
Hivi wewe unaniona mimi kasanga sana eh?
Sasa utakuwaje kasanga mume wangu na mwili huo?
Unaona mimi kiasi? Yaani nyinyi swala la kuniambia wewe una mimba mpaka sasa hivi. Wewe una mimba gani wewe?
Mpenzi wangu, swala la mimba hiyo ninayo. Shahidi wewe, mguu wako mguu wangu, tulienda hospitalini. Hawatujapima.
Wewe una ujauzito gani? Wewe una ujauzito gani? Ina maana nyinyi mlivyofoji ile haja ndogo mimi unadhania mimi sina akili? Mimi na akili sana, mnanifanya mimi kiasi.
Mimi nimefoja haja ndogo.
Wewe una mimba bwana, una mimba wapi? Wewe una mimba?
Nilijua. Watu wa mtaa ule ni wambea, ni wambea, wambea kupindukia. Yaani hawapendi mimi niwe na wewe. Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Watu hawapendi wewe uwe na mimi. Niangalie kwanza. Unajua mpenzi wangu mimi ni mzuri sana. Ila wanakuonea wivu mimi kuwa na wewe. Wengine hadi mijana mmea watu wananifuata kila siku. Nikamwambia mimi siwapendi, mimi nina mtu wangu. Unajua mimi napenda sana uaminifu. Nina mtu wangu na kila ninakoenda na kufagilia na kufagilia, wanakuonea wivu. Sasa wameona kuniachanisha mimi na wewe, waongope hivi. Na sitokubali waninyang'anye penzi langu. Sitokubali, sitokubali. Mimi nakupenda mpenzi wangu.
Kwa hiyo wewe umewatangazia kama wewe una mimba yangu, si ndio?
Sio kama kuwatangazia. Yaani kwa mfano mimi si unaniona hapa. Hata nikipita mbele ya mtu mzima akiniangalia anaona yule pale Tatu ni mjamzito sasa hivi. Unaona roho yangu hapa? Yaani hapa roho yangu inadunda dunda. Kwa hiyo nina roho hizi na roho mbili. Za mwanao alokuwa tumboni na ya kwangu mimi mwenyewe. Yaani baada ya kukaa kunibembeleza kule mbele sijui nikijifungua nitaenda kukutana na vitu gani hata nisivyovijua. Wewe unaanza hapa kunifanyia. Jamani kweli.
Usinileteletee mambo yako ya michejo michejo. Kama unataka twende hospitalini sasa hivi tukapime.
Mimi hospitalini siwezi kwenda kwa sababu
Umeelewa? Na kama una mimba yangu kweli, kama una mimba yangu kweli, basi mimi nitaendelea naye. Kama una mimba yangu, basi mimi kila mtu atakula 50 zake.
mimi siwezi kwenda hospitalini kwa sababu naenda kwa mama. Siwezi kwenda sasa hivi mpenzi wangu, tutaenda lakini.
Kama unaenda kwa mama yako, wewe endelea, nenda kwa mama yako, mapenzi mimi naye basi.
Twende basi kwenye chips tutaongea.
Kama unataka mapenzi yaendelee, namna gani vipi?
Twende kwenye chips tutaongea.
Usiniletee mambo ya chipsi chipsi hapa, mambo ya chipsi chipsi. Yaani mshanifilisi sana. Mmenifilisi banda langu mwanzo mwisho. Mimi mwenyewe sasa hivi nilikuwa napika gunia zima, sasa hivi napika kisado.
Basi sikiza nikwambie, mimi naenda, lakini kaa ujue hutoweza kuachana na mimi.
Alafu unaniambia una mimba.
Nitaendelea kuja kibandani kwako kila wakati na nitakuja kula chips.
Hii mimi siachana na wewe, nisiachane na wewe, umekuwa jinamizi.
Kwanza mmeshanifilisi sana. Unaniona mimi sina akili sana. Unaniona mimi kasanga, unaniona mimi kiasi, unaniona mimi yani kama nipo nipo tu. Wewe vipi wewe? Unaniona mimi pa benki kwenu? Huyu bwege kweli huyu. Mimi nishaachana na wewe, sina mapenzi na wewe tena. Natafuta mke mwingine, natafuta demu mwingine, na relax naye naoa. Usinione mimi bwege. Mwangalie kwanza miguu utafikiri miti ya mwamvuli manake ni. Ndugu yangu kwanza nakushukuru sana, mimi unajua kwamba wewe ndio unanileta hapa.
Ndio.
Na kama wewe umenileta hapa nashukuru Mungu sana kwa upande mwingine kwamba kwa ushauri wako ulionipaga ule. Sasa hivi bwana Tatu katatuka.
Tatu yule unamjua mimi, ulomsifia kwa mbwembwe katatuka.
Yani Tatu katatuka. Sina mpango naye kabisa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ninachokwambia naishi mimi kama mimi. Kwa mazingira alionifanyia nashukuru Mungu mpaka leo hii. Umeelewa?
Nakuelewa ndugu yangu.
Kwa hiyo niko single ndugu yangu. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kuishi mimi bila mtu kuwa na mke, bila kuwa na mtoto.
Najua ndugu yangu, mimi nilikuwa ndugu yangu. Huwa nakushauri mambo mengi sana lakini mengine mimi nilikwambia yule Tatu atatatuka. Umeona? Sasa wewe hukuniamini kwa sababu sisi madalali unajua hatuaminiki aminiki sana mambo yetu kudalalia dalalia. Ulijua mimi nitakudalalia. Sasa haina tatizo. Haina tatizo na umri wako unatakiwa uoe. Huwezi kukaa hivi hivi na biashara utakuwa ufanyi. Utakuwa na mawazo biashara itayumba. Sasa mimi kuna kitu kimoja. Kuna binti mmoja nilimpangisha kwa mzee Mkumbila. Yule binti hana matatizo.
Namkumbuka nilisha kumuonaga mweusi mweusi hivi.
Ndio. Mweusi na macho yake yanakwenda mbele anarudi nyuma.
Si kama kasinzia kama kala kongo hivi.
Hivyo hivyo. Huyo huyo ndo nakufaa ndugu yangu.
Yule anaishi peke yake pale.
Yule mimi nilimpangisha kwa mzee Mkumbila anaishi peke yake.
Wazazi wake unawajua?
Kwa wazazi wake na kufahamu.
Itakuwa safi sana. Sasa mimi nataka kitu kimoja.
Ndio ndugu yangu.
Mimi nataka tumtolee barua yule. Mimi nataka nikuagize wewe kwa ajili ya kwenda kumtolea barua. Mimi nakutegemea wewe 100%.
Haina tatizo.
Umeelewa?
Ah, yule kama sio Tatu kutatuka. Yule katulia yule binti.
Mwanangu Masara, nimekuita hapa ili nikujulishe kwamba kuna watu wameleta barua hapa ya uchumba ya kutaka wewe uolewe. Sasa kinachohitajika wewe, tuwezi kurudisha majibu mpaka utoe tamko lako kwamba umekubali ili taratibu ufuate. Kwa hiyo ulikuwa unasema
Kuolewa sio jambo baya baba, ni jambo la heri tu, lakini siwezi kuolewa na mtu ambaye simfahamu.
mtu mwenyewe utamfahamu. Mtu mwenyewe anaitwa Mwasabwite.
Mwasawite yule muuza chips yule.
Kwa hiyo
Lakini baba nimshauri ile kitu kimoja. Dada, unajua maisha sasa hivi bwana, ndoa kupatikana ni ngumu sana. Sasa ninakushauri uolewe tu dadangu.
ni kweli.
Kwa sababu hata hivyo kijana mwenyewe anaonekana ni mstaarabu, mkarimu. Ninakushauri uolewe dadangu. Au unasemaje?
Kwanza mimi nimefurahi sana mwanangu Masara, nimefurahi sana sana sana, jambo jema sana.
Sawa baba, mimi nimewaelewa na niko tayari kuolewa.
Ndio,
Kama barua ishafika, jibuni tu, mimi niko tayari kuolewa.
shukuru sana, nipe makofi na Mungu atajalia heri.
Na mimi baba, mimi ulichangia.
Ya, na wewe ndio, wewe si ndio kaka mtu, ndio maana nikawaita wote hapa. Basi vizuri.
Nasema mwanangu kaolewa, kwa hiyo mambo safi kabisa, nimefurahi.
Chura upo? Upo babu eh? Umeniona? Tatu katatuka hapa, kitubu chake kinanuka tena. Kampa. Chura, chura. Chura.
Kama kawaida, mambo ya kuoa haya.
Au sio?
Nimeoa kwangu kwako, kwangu kwako. Yaani naonekana huko chini hamna kitu.
Mmemwona Tula? Nani huyo?
Nimeoa lakini chini hamna kitu.
Ah, Tula anaruka luka.
Ema chula. Mwambie apige nikacheze shula utaki.
Pole poa. Au sio? Kawaida. Arusha tena kule. Niende nalipata hela zao.
Baba yako si unaona, mwanangu soma, baba yako si unaona. Umezaliwa mwanangu kizalizali, usitegemee nikifa utarithi mali. Toka kitambo maisha yangu magumu, yote najua sababu sina elimu. Nikikumbuka wenzangu anakwenda shule, nipo Lungungu polini natega kwale. Nawe mwanangu usifate mwendo ule, nawe mwanangu usifate mwendo ule.